Zanzibar kwa mara 100. Ushafahamu? Huo ndio ukweli ulivyo. Yale mabalaa yote sasa hivi yanayofanyika Marekani yako Saudia. Mwalimu, nenda tu mitandaoni ukaone linajengwa dude gani sijui kule nani kule Jida, kule Jida karibu na Madina kunajengwa huko, iwe kuliko Olhudi huko wapi sijui huko makafiri huko linajengwa pale, alafu mashehe wa Saudia wote wamepigwa plasta midomoni, sema ukione cha moto. Yuko ifiriti mmoja kule sasa hivi unafanya masara we. Yule shehe wangu mswalishaji imamu yule Sudesi alijaribu kusema, alichezea kipondo. Hey, Mwenyezi Mungu ana istidraji. Yani watu kama hawaoni eh? Kama hawaoni basi Saudia sasa hivi ni mbovu, pamebaki hapo Maka na Madina tu. Alafu hiyo Maka na Madina unaipa heshima vipi wakati nchi yenyewe yote huko imeoza? Umefahamu? Hata wana shida gani? Hata wana njaa gani? Wajua sasa hivi ligi ya mpira ya Saudia inashika nafasi ya 3. Eh? Wazungu walivyokuwa wanajifanya wanaonda mbali, wale Waarabu eti ligi yao imeanza juzi tu, imepewa daraja, iko nafasi ya 3 katika ligi za kimataifa. Ili ligi ziwe nzuri, lazima waje wachezaji kutoka nje. Wachezaji wanaokuja sio Waislamu, wanataka na ile habali ladhi iwepo. Gongo lazima liuzwe Saudia kwa sababu akina Ronaldo wamekuja. Unasemaje bwana? Ronaldo halewi? Ha? Sasa lazima iwepo hiyo gongo. Kwa hivyo Saudia sasa hivi gongo ni kitu cha kawaida, kwa sababu wako wachezaji makafiri tele, na wakishakulewa watu si mshikaki lazima upatikane. Sasa unafikiri atatoka pale mtu kwenda kutafuta mwanamke Ufaransa? Vitoto vile vile vya Kiarabu pale watu watajilia. Na akimsikia Ronaldo tena, Allah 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 ya Ronaldo. Ya Ronaldo, kitoto cha mfalme hicho kinalalamika ya Ronaldo uladadeki. Fama aghna anhum ma kanu yaksibun, hawakusaidiwa na uchumi wao kwa chochote, hawakusaidiwa.